Alimamu Ataillahi Sakandari katika jumla ya maneno yake aliwahi kusema, man madahaka fa innama madaha mawahib Allahi indak, yoyote ambaye utamuona anakusifia wewe, fahamu kwamba anachosifia ni vile vipawa kwa Mwenyezi Mungu alivyokupatia. Yaani ukiona watu ndani ya maisha unaishi nayo wanakusifu, wanakupongeza kwa mambo fulani ambayo uliyoyafanya au kwa kipaji fulani ambacho unacho, fahamu hao hawakusifu wewe, bali wanasifu na wanapongeza kipaji ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala kakupa, kwa sababu chochote ambacho wewe unacho, fahamu hicho ni milki ya Allah, yeye ndiye aliyekupatia. Ikiwa watu wanakusifia kwa elimu, elimu hiyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekuruzuku. Ikiwa watu wanakusifia labda kutokana na uhodari ulionao au fasaha ulionayo au uwajibikaji ulionao katika majukumu uliopewa, fahamu hao wanasifia vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyekupa. Kwa hiyo akamalizia Alimamu Ataillahi Sakandari kwa kusema, falfadlu, basi ubora siku zote, liman manahaka, ni wa yule aliyekutunuku, la liman madahaka, sio kwa yule aliyekusifia. Kwa fadhila siku zote au thamani siku zote inatakiwa irudi, au wa kuheshimiwa zaidi, wa kuonekana wa maana zaidi, si kwa huyu chawa au mtu aliyekupongeza wewe, bali unachotakiwa wewe umshukuru na umuone wa maana zaidi ni yule Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyekupatia hicho kitu, kwa sababu kama Allah asingalikupatia watu wasingaliweza kukusifia kwa hicho ambacho wao wanakusifia. Kwa hiyo cha kufanya katika maisha yako, mthamini Allah zaidi pale ambapo watu wananyoosha mikono yao wanasema kwamba wewe ni mashallah katika jambo fulani, mashallah katika jambo fulani, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala usije ukawashukuru hawa watu, kwa sababu wao wasingaliweza kukushukuru kama Allah Subhanahu wa Ta'ala asingalikupatia hicho.